Anza kusoma mstari wa kwanza. Injili ya Marko sura ya 5, nitaanza kusoma mstari wa kwanza. Biblia ya kwangu imeandikwa hivi: wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana nina nini na wewe Yesu mwana wa Mungu? Usinitese tafadhali. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akajibu jina, akamuuliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asimpeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakawaingia wale nguruwe, na wale nguruwe wakateremkia gengeni, wote wakafa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Huu ndio ujumbe wetu wa jioni ya leo kwenye siku yetu ya tatu ya mkutano. Na natamani niseme na wewe kwamba Yesu anayaweza yaliyoshindikana kwa wengine. Yesu anayaweza yaliyoshindikana kwa wengine. Na kisa nimesoma hapa kinazungumza habari ya nchi moja, nchi ya Wagerasi. Nchi ya Wagerasi tunaambiwa katika nchi hii inaonekana kulikuwa na mtu mmoja alikuwa na shida, alikuwa na tatizo, na tatizo lake inaonekana hakuzaliwa nalo, ila alikutana nalo katika safari ya maisha, kama ambavyo na watu wengi hawakuzaliwa na matatizo walionayo, lakini katika safari ya maisha wakajikuta wamepambana ama wamekutana na matatizo. Huyu Mgerasi naye huyu jamaa tunaambiwa kwamba katika safari ya maisha akajikuta ana pepo, akajikuta amepagawa na pepo. Niliwaeleza mahali pengine nikasema pepo ni viumbe wa kiroho. Pepo mmoja anaweza kusambaza, anaweza kutusambaratisha wote tulioko hapa, asisimame hata mmoja. Mtu mmoja mwenye pepo. Pepo ni viumbe wa kiroho wenye nguvu kuliko mwanadamu yeyote, wenye uwezo kuliko mwanadamu yeyote, na ndio maana humuingia yeyote wanamtaka bila kujali cheo, bila kujali ni mtu wa namna gani. Wana uwezo wa kumwingia na wakamfanya chochote. Ni neema ya Mungu hatuangamii. Wangeruhusiwa huku chini kwamba neema ya Mungu iondoke dakika 5, watu wote wangeweza kuwa vichaa na hakuna wa kuzuia. Watu wote wangeweza kuwa vyovyote, hakuna wa kuzuia. Lakini tunamshukuru Bwana, neema ya Bwana ingalipo, ndio maana uko kama ulivyo. Neema ya Bwana ingalipo, ndio maana uko kama ulivyo. Lakini shetani mlaaniwa pamoja na majeshi yake angependa uwe kichaa, angependa uwe taila. Na tunashukuru mwandishi wa kitabu cha Wathesalonike anasema ile roho ya mpinga Kristo, ile roho ya mashetani, ile roho ya mapepo ipo hata sasa, ila yuko azuiaye, naye atakapoondoka ndipo atakapofunuliwa. Kanisa duniani, uwepo wa kanisa ndio umepunguza makali ya mashetani, mapepo na wachawi na vinyamkela. Kinachozuia ni uwepo wa kanisa duniani, uwepo wa kanisa duniani. Ndio maana Yesu analitaja kanisa, anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu, ninyi ndio mnaofanya dunia iwe na Yake huku akijikatakata na mawe kwenye yale makaburi. Inaonekana kulikuwa na njia ya mkato ambayo watu walikuwa wanapita kwenda kwenye miji mingine, lakini kwa sababu ya yule jamaa kuwekwa pale, ile njia aliblock, alifunga ile njia, maana kila aliyepita ile njia alipambana na yule jamaa akamrarua vipande vipande. Pepo sio watu wa mchezo, na kushangaa unamkataa Yesu wakati pepo anaweza akakufanya dakika yoyote ukawa kichaa. Pepo anaweza akakufanya dakika yoyote ukawa msukule. Neema ya Yesu inakuita leo, kabla hujatolewa msukule, kabla hujatolewa sadaka, kabla hawajakubeba wenzako, neema ya Bwana inakuita. Geuka, njoo ili Yesu akukalie, Yesu akuatamie, Yesu akufunike. Kuishi dunia hii bila Yesu ni hatari mno. Ninayekuhubiri ni mchungaji na uzoefu. Nakutana na kesi za watu wengi wengi. Nakumbuka siku moja nimekutana na mama mmoja amekuja hapa. Yule mwanamke ametoa kule juu Ikawiru. Hiki kimkono kimeparalyze kimoja. Amekuja anasema, mchungaji, nimesikia redio nahubiri. Nimekuja nahitaji maombi. Una tatizo gani? Akanieleza story ya ajabu. Yule mama akanishangaza mno. Anasema baba, alikuwa ni mama wa miaka, ni mtu mzima, nadhani yuko kwenye 40 hivi. Anasema mchungaji, hivi unavyoniona hapa, nina umri huu, simjui mwanaume wa aina yoyote tangu nimezaliwa. Nikasema hilo sio tatizo. Akasema sifahamu, lakini nataka nikwambie kuna watu wamenioa, wao nikilala usiku wanakoingilia mimi sijui, wanatokea wapi sijui, nasikia wako ndani wananifanya wanayoyataka, halafu wanaondoka. Huu mkono unaoniona nimepoza. Siku moja nilikuwa Soweto, hapo Soweto nikakutana na mwanaume wa kibinadamu, tukapanga mpango, tukakubaliana, hatukwenda huko. Kitendo cha kukubaliana, usiku wake walipokuja ndo wakaninyonga mkono hivi, nimepooza nikiwa mtu mzima, sikuzaliwa hivi mchungaji. Hawa kina kaka wameninyonga mkono, nikamkata kauli, hao sio akina kaka, hayo ni majini, huo ni uchawi, huo ni ushirikina, hayo ni mapepo. Nikwambieje? Mapepo ni viumbe hatari. Huwezi ukacheza na pepo, huwezi ukamtania pepo. Pepo hataniwi, na ndio maana sisi hatufanyi kazi ya maombezi. Watu ambao wamekataa kupatana na Yesu, tunajua hatari ya kukuombea wakati hujaokoka. Biblia yangu inasema pepo anapomtoka mtu hutafuta mahali pasipo na maji wakatoroka, lakini wakizurura huko wakakosa mahali pa kulala, huwa wanasema turudi kwenye nyumba yetu. Wanaporudi kwenye nyumba yao wanakuta nyumba iko safi, lakini ndani hakuna Yesu, ndani hakuna neno la Bwana, ndani hakuna Roho Mtakatifu, ndani hakuna Bwana mwenyewe. Biblia inasema wale pepo huwa wanaenda kutafuta wenzao wenye nguvu kuliko wao, halafu wanakuja wanaingia. Lengo lao nini? Wakufunge sasa ili usije ukainuka tena. Biblia inasema hali ya mtu huyu huwa inakuwa mbaya kuliko ya kwanza, na ndio maana wenzako hatugawi dozi ya maombi, tunagawa dozi ya Yesu anaokoa, tunagawa dozi ya Yesu anaponya. Huo ndio mkao wetu. Hatusemi njoo tukuombea alafu nenda zako kaendelea na umalaya. Tunasema njoo ombewa, patana na Yesu ndani. Yesu ndio shina la Daudi, mti wa uzima, chemichemi ya maji ya uzima ikae ndani yako. Yule mama aliponiambia, nikasema mama, umeolewa na majini wewe. Na kama umeolewa na majini, majini tunafahamu huwa hayafanyi biashara ya kushare na wanadamu, haiwezekani. Na kama uko hapo umeolewa na majini usiku, patana na Yesu leo. Kama huna watoto hutazaa, maana ndio tabia ya majini, huwezi ukazaa kama umeolewa na majini. Nikashangaa mwalimu mmoja amenijia hapa, tena mwalimu wa sekondari sio primary, anasema pasta, nina shida, nimeolewa, ninaye mume wangu nimpendaye, lakini tukilala usiku kuna jamaa anakuja, tumelala na mume wangu kitanda kimoja, linalala katikati ya jamaa, mume wangu hamuoni, mimi namuona, ananitenda jeuri, naogopa kumwambia, maana hali ni mbaya, kila siku ndio biashara. Nikasema binti yangu, sina biashara ya maombezi, nasema patana na Yesu, upatane naye, akutangaze huyo, afanye mambo ya sawa sawa.
Mnawapaka watu vinyesi. Vijana wa Ushindi nimewaona hapa. Bwana nani yuko hapa? Yule binti ameokoka. Na sasa shida ya kwenye taasisi wanapokea yeyote maadamu umekwenda kitaaluma. Lakini ukitaka kuwa na taaluma bora wage na Yesu pia. Yule binti na mimi nimefanya siku ya Jumanne kupeleka habari za Yesu, kusema habari za Yesu. Akaja akanisetia mitambo kwamba pastor endelea kusema. Nikasimama pale nikaanza kuhubiri message yangu. Natangaza uweza, natangaza nguvu, natangaza mamlaka ya Yesu. Nimechachamana injili yangu, nikawathibitishia wasikilizaji wangu siku ile, nikasema ukiweza kuamini matatizo yako utayatazama kwa kisogo, shida zako utaziona kwa nyuma, matatizo yako. Nikawaambia wasikilizaji wale, hata kama umelogwa na mganga amekufa, Yesu yuko hai, yuko tayari kurekebisha, kuweka mambo sawa sawa. Nimechachamaa. Kumbe yule binti ananifuatilia, ameseti mitambo, amekaa kando ya redio hapo hapo anasikiliza ujumbe. Wakati naendelea kusema, yeye akarudisha mawazo kwenye maisha yake. Akarudisha mawazo kwenye maisha yake. Binti wa Sumbawanga huyo amerudisha mawazo kwenye maisha yake. Akagundua wenzake wote wameshaondoka, wameolewa kule kijijini kwao, aliosoma nao wameshaolewa, wale walikuwa wanasoma wote olevu wameolewa, A level wameolewa, yeye bado yuko mtaani. Halafu jambo baya zaidi, hakuna anayesema mwakona, hakuna anayesema mukonile, hakuna anayesema WhatsApp, hakuna anayesema halo. Watu wanapishana naye kama makamanda wa jeshi la wananchi, wanampita tu, hawana habari naye kama wamuoni mtu. Sasa aliposikia ule ujumbe akanifuata, nimemaliza. Baba mchungaji, naomba unisaidie. Akafunguka mtoto wa kike, anasemaje? Hapo naniona baba, nina umri kama mnavyoniona, lakini sijawahi kuolewa, na mimi nafikiri umri wa kuolewa tayari, maana wadogo zangu wameenda, walionifuata wameenda, niliosoma nao na watoto, wale tulikuwa nao olevo leo hii wana watoto wawili watatu, mimi niko kama mnavyoniona. Lakini baya zaidi, baba mchungaji, hata nikipita barabarani wananiona kama mti, wanaona kama gogo, hakuna anayegeukia. Nikasema sikiliza, yuko mtu mmoja kama nilivyokuambia, Yesu kazi yake anafanya kwa kanuni. Yesu ni Bwana wa kanuni. Yesu ni Bwana wa formula. Yesu ndiye alianzisha mchakato wa kanuni. Wataalamu wa mahesabu mnafahamu, shuleni tulijifunza, ukitaka kupata sijui square root wanasema pi mara kipenyo. Ukitaka kupata jibu sahihi la hesabu za kujumlisha zile za wima, tunasoma darasa la kwanza, mwalimu anasema anzia kulia nendaga kushoto, utapata jibu sahihi. Usianzie kushoto kwenda kulia kujumlisha, anzaga kulia nendaga kushoto, kinyume nyume. Ukifanikiwa kufika mwisho, jibu sahihi umelipata. Nikamwambia Yesu naye ni Bwana wa kanuni, anasema hivi, naam, anasema na sisi tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Baraka zetu katika Ibrahim zinavutwa na imani, zinakamatwa na imani, zinasogezwa kwa imani. Ukiweka imani kwake, ndipo unakuwa umetengeneza network ya kuvuta baraka zikufuate, ya kuvuta wema wa Mungu ukufuate. Mimi sasa sijakuelewa pasta. Nikasema ukimwamini Yesu hiyo kesi imeisha. Maana shetani huwachezea watu. Wewe unajiona ni binti, shetani amekuvalisha kagunia, kangozi, unaopishana nao barabarani wanamuona yonkangale kwa mgwafie cha 1944, wanakushangaa, hawakuelewi sawa sawa. Yule binti akasema, mchungaji, kama kesi ndio niko tayari. Ana dini yake ya heshima, ana dini yake tuhifadhi, tufiche jina lake. Anasali kwenye dini, lakini anasema kwetu hiyo haiko. Mambo unayosema mchungaji kwetu hayako. Bwana niambia nisali mara ngapi na nimeshindwa. Nikasema sasa kwa Yesu, hata kama hujui kusali, ukiweza kusema Yesu ni Bwana, ukiweza kusema Yesu ni Mwokozi, ukiweza kusema Yesu anatengeneza, shughuli ni kuamini, kama shughuli ni kukubali, kama shughuli ni kusema Yesu. Nikasema hata kama hujui kusali, hiyo ndio supu ya Yesu. Sio lazima ujue kusali zile sala ziko kwenye vitabu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe, utupe leo mkate wetu, utupe riziki yetu. Riziki huyu mtu ana mapepo, riziki gani? Ana haja gani na mkate huyu? Huyu haja yake ni uzima, huyu haja yake ni wokovu, huyu haja yake ni kuponywa. Hiyo ndio haja, ndio hitaji. Hata hapa tumekuja, sio wote tuna haja ya chakula hapa, sio wote tuna haja ya mkate hapa. Na ndio maana sisi hatuna sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Ukishajaa Roho, Roho hutuombea kama apendavyo Baba, kama apendavyo yeye.
Ndio maana watu wa duniani hawatuelewi. Tunaposema utaokokaje duniani? Yale maneno alisema mchungaji, sema Yesu, sema Yesu. La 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 la. Ndio umeokoka. Hiyo dini ya usanii. Biblia inasema wajapoonekana kama wajinga hawatapotea njia ya uzima. Wajapoonekana kama wamepotea hawatapotea njia ya uzima. Na Biblia inaniambia kitabu cha Wakorintho, Mungu alikamata hekima ya dunia hii akaifanya kuwa ni upuuzi mbele zake. Halafu akachukua mambo manyonge akayainua hayo ili aiaibishe hekima ya dunia. Tunaokolewa kwa lile neno dogo, tunaokolewa kwa lile neno dhaifu la kusema sema Yesu ni Bwana. Ndani yake uko wokovu, ndani yake uko usalama, ndani yake iko afya. Yule binti akaanza, hey, Yesu, Yesu, si nini, si nini, la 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 la. Nimemaliza, nibandike mkono sasa, nimtamkie baraka. Ile nabandika mkono, nikahisi ndani kuna wapangaji. Maana kwa wapangaji ambao hawalipi kodi, hawatoi VAT, wala TRA, wala wa halmashauri ya jiji, wala wabalozi, wala wa mtaa. Wanaingia bure, wanakula bure, wanalala bure. Jioni ya leo hakuna cha bure hapa, lazima pepo utoke. Jioni ya leo hakuna cha bure hapa, lazima shetani aondoke. Nilipoona kuna dalili za wapangaji, nikasema tukianza kuombea hapa tutaharibu vipindi. Ni mambo ya kawaida tu haya. Hapa hamna cha kawaida. Vijana, beba ule ukashughulikia hapo ndani. Na mume wako hamuelewani, unamwona mume wako mbaya, wala mmeo sio mbaya, shida ni wapangaji hawa. Wewe unakuta mke wako hakuelewi, maana wako wanawake wenye majibu ya www.com.uyol.com. Shida sio mwanamke, shida ni hawa wapangaji hawa. Hawa wapangaji wasiolipa kodi, kazi yao kuvuruga nyumba, kazi yao kuvuruga ndoa, kazi yao kuvuruga masomo, kazi yao kuvuruga mahusiano. Hawa wapangaji hawa wasiotoa kodi, leo watake wasitake, lazima waondoke hapa. Leo watake wasitake, lazima waondoke hapa. Kwa macho, yeye ni roho, na kwa kuwa ni roho hakuna atakayemwona kwa macho ya nyama. Biblia inasema hakuna atakayemwona Mungu kwa macho ya nyama kaishi, lakini tunaziona nguvu zake, tunaona utendaji wake, tunaona uwepo wake, tunaona mamlaka yake. Akiweko hapa lazima pepo waondoke, akiwepo hapa lazima wagonjwa waponywe, akiwepo hapa lazima watu wafunguliwe. Tutavuruga vipindi vya watu hapa, tutavuruga kituo cha redio cha watu hapa. Naomba dada yangu, mimi naondoka saizi, naomba tukutane kanisani. Njoo kanisani ndio tutamalizana, maana kanisani ni uwanja huru, ni uwanja wa kufunguka. Piga kelele uwezavyo, kemea uwezavyo. Kama yani njoo, nikamwambia njoo kanisani. Kanisani sikujui mchungaji, nikamcholea ramani, utafikaje kanisani kwetu? Nikampa mwelekeo, nikasema ukimaliza vipindi vyako hapa vya ushindi twende. Tanikuta hapo. Binti amefanya vipindi hapa kamemaliza, muda wa kazi umeisha, anakuja sasa. Anakuja kaniona tuko kwenye kanyumba haka. Ni kabaya kabaya, lakini kama mafuta ya Bwana yapo, tatizo alipo hapo. Yaani Bwana kama yupo problem hamna. Yule binti anakuja akanikuta hapa, na mimi kwa kuwa nimesha sense, nimeshapata hisia kwamba ndani yake kuna wageni wasiolipa kodi, wageni wasio na kodi. Nikaandaa na vijana wangu, kaeni hapa kuna tenda. Vijana wakakaa mkao wa kazi. Sijajua na kwenu kama kuna vijana watenda. Mtu akipagawa na pepo unasema kimbiza rufaa. Rufaa wana uwezo wa kutibu malaria, wana uwezo wa kutibu kisukari, lakini sio pepo. Wana uwezo wa kutibu matumbo yaliyochafuka, sio uchawi. Wana uwezo wa kutibu homa ya vipindi ya usiku, lakini sio majini. Wana uwezo wa kutibu mtu ambaye halali usingizi kwa sababu ya msongo wa mawazo, lakini hawezi kutibu kuondoa majini yanayokufanya usilale usingizi. Hayo hawawezi. Hayo yanamhitaji mtu mmoja, yanamwita kamanda mmoja. Huyo anaitwa Yesu wa Nazareti, kamanda wa vita. Hajawahi kupanga vita halafu akatoa draw. Akiingia kwenye mechi, Yesu atoi draw, lazima apige 3-0 na kombe Story moja hapa, binti moja kumbe amekuja hapa, amekuja kuwanga mkutano, akafikiri na sisi tuko kama wale, akafikiri na hapa ni kama kwao, akafikiri na hapa ni kama dini yao. Hapa hatupigi kampeni ya siasa, hatupigi kampeni ya urais, tunapiga kampeni za mfalme wa wafalme. Na Biblia inasema, Yesu alishasema, mahali nilipo na mtumishi wangu yupo. Hapa tunajua Yesu yupo na sisi ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo usije ukaja na ndumba zako na vimbwengo vyako, utaibika kama wajana. Anasema mimi nilitumwa kuja kuloga mkutano. Anashangaa ndio kwanza na mfuato tumesema stop. Wako hapa. Nikamwambia boss, nani? Cheo, ita wenzako, nendeni mkachome tunguli zake. Zimefeli, zimegonga mwamba, zimedunda, zimekwama. Anatuongezea nguvu. Sisi hatudimbidimbi. Kama unadhani tunadimba, wenzako tunamaanisha. Kama unadhani tunatania, wenzako tuko serious. Tunaposema Yesu anaokoa, maana yake ni hiyo. Tunaposema Yesu anaponya, tafsiri yake ni hiyo. Tukisema Yesu analinda, maana yake ni hiyo. Na jana tumeshuhudia hapa, anasema nilikuja kuloga, sasa nimefeli. Maana wa kwanza kupigwa judo mwenyewe katandikwa paa chini. Tumuhifadhi kwa majina, maana inawezekana ni mbakwaya wenu, inawezekana mnasali pamoja, na mimi sitaki mkamtenge kanisani kwenu. Kama ni yenu naruhusu na washirikina, isiatu wewe, lakini sisi tunasema habari za Yesu na msalaba, kwamba msalaba wake una nguvu ya kuokoa, msalaba wake una nguvu ya kubadilisha, msalaba wake una nguvu ya kufanya kitu cha ajabu. Nikumalizia story ya binti wa Sumbawanga. Amekuja hapa akanieleza mkanda wake, historia ya maisha yake. Niliponieleza historia ya maisha yake, nikasema mwanangu, wewe unamhitaji Yesu zaidi ya maombi. Na hata hapa kuna watu wanakuja kufuata maombi. Maombi mpendwa, ni sawa na mikate, utakula kufika pale imeyeyuka. Lakini Yesu ni sawa sawa na shamba. Mboga ikiisha unaenda kuchumu na kula, ikipungua na chuma. Ni kazi yako tu kumbongolezea. Wewe kazi yako mbongolezeaga tu, aminzi wanelelaga minzi, hiyo mbegu haikomi. Na ndio maana wazee tuliokoka waga tunaomba. Kuomba ni kumbongolezea. Ishu tumbongolezea mangaku, tumbongolezea nani inyanyi, tumbongolezea kagala, limeendelea kustawi. Na ndio maana walokole huwa hatujifunzi kuombewa, tunajifunza kuomba, tunajifunza kumtafuta, tunajifunza kumkaribia, tunajifunza kwenda kiti cha rehema wenyewe kwa wenyewe. Binti akakubali, akasema niko tayari mchungaji, maana leo unalingalinga si bado hajakupata. Utaona mziki wako utatutafuta kama mpira wa kona, na sisi tutakuwa busy kidogo. Na kwa kuwa ninahubiri Gombe, utakaponitafuta nitakuwa busy, nitakuwa niko kwenye vikao, nitakuwa nina safari ya kwenda Arusha. Kwa nitakwambia wait please until when I come back from Arusha. Nitakwambia subiri tafadhali mpaka nitakaporudi kutoka Arusha, ndio tuelewane hapa. Kwa hiyo ukae na mapepo hayo ya kunyosha wiki mbili zote, na nikitokea nitakwambia siku ya kwanza nimechoka, maana nilisafiri kwa basi, nilalepo kidogo ndipo tuje tufanye hiyo. Lakini leo limekutokea kwa jina la Bwana, limekujia kwa jina la Bwana kwamba huu ndio wakati, hii ndio time ya wewe kubadilishwa maisha yako. Yule binti tukaanza naye hapo shughuli, toka toka, nikakuta anataka kuwa mkolea, anabadilika usoni. Sasa anasema kwa watu wa pwani unafahamu, nazi kimkuta mwanamke wa pwani, hii imefika mahali pake. Na mapepo kwa vijana waliokoka ni kama mpira wa kona, yaani wana usongo, wana shauku, wana kiu, wakutane nayo hapa wayashughulikie. Maana tunayasurubu katika ulimwengu wa kiroho, tunayapiga kwenye ulimwengu wa kiroho, tunayatandika kwenye ulimwengu wa kiroho. Vijana wakaanza hapa toka, baadaye zikafunguka zile pepo, ndio zikatuambia story mkanda ilikuwaje. Kumbe yule binti kule kwao Sumbawanga, baba yake na mama yake waliachana. Walipoachana, mtoto alelewe kwa nani? Aende kwa nani? Ule upande alioangukia kwenda, wale ambao hawakumpata wakaseti, tukose wote. Huyu binti hakuna kuolewa. Unajua alichofanya cha kitu gani? Wakaenda makaburini Toroa, Wakatafuta bibi wa miaka 70 aliyekufa mwenye umri mkubwa, wakamvua ngozi yake kiushirikina, wakaja wakamvalisha yule binti, binti wa miaka 35, binti wa miaka 28, wakamvalisha ngozi ya bibi wa miaka 70. Yule binti anaoga, anaoga, anaweka lipstick, vijana wanamwamkia shikamoo bibi, anapiga bibi wa watu, anajitahidi, anasema nibadilishe step, leo nitembee mwendo wa tembo tembo. Anashangaa vijana wanamwamkia shikamoo bibi. Je, wadogo vipi? Wenzake wanamuona ni bibi, yeye anajiona ni mrembo, wenzake wanaona ni bibi, maana wamemvalisha kwenye ulimwengu wa kiroho. Anabadilisha step, leo nitembee wakitwiga twiga. Akipiga wakitwiga twiga, vijana wanasema kauli yao ni moja, shikamoo bibi. Hawasemi jambo, hawasemi what's up, hawasemi ma, hawasemi hivyo, wote ni shikamoo. Binti sasa amekata tamaa, anaona bora kufa kuliko kuishi, anaona bora afe tu, maana akieleweki. Sasa nikwambie, pepo anaweza akakufanya chochote. Leo Yesu ameleta neema bure. Uko kwenye foleni ya kuvalishwa kangozi kabibi. Na wengine wanajikaza hapa, wananitia moyo. Mimi nashukuru Mungu nishaolewa. Ana uwezo wa kusambaratisha ndoa yako kama nayo ni mbele ya moto. Hata hao unaosikia leo kesi ziko mahakamani, kuna siku aliwahi kuitana my honey, my sweet, my biscuit, yani vitumbua, yani mahandazi. Waliwahi kuambiwa hivyo wakati fulani, lakini shetani alipoingia kati akapiga my honey, ikabaki umbwa nyau wewe. Unatafuta nini hapa nyau wewe? Wewe tambala deki nyau wewe. Waliwahi kuambiwa pepo ni viumbe hatari mno. Kujipendekeza kwa pepo ni kujipendekeza kwenye kaburi. Kujipendekeza kwa pepo ni kupendekeza jehanamu. Jioni ya leo watu wa Gombe kwa pamoja tuseme shetani hapana, tuseme pepo hapana, tuseme devo hapana.
Jamani, mateso haya mpaka lini? Baba, ukiwa huu mpaka lini? Nyumbani kwetu wenyewe tumekuwa wageni, kwenye nchi yetu tumekuwa watumwa, sisi wetu wenyewe tumekuwa ombaomba, tunaishi kwa mashaka kama watoto wa kambo. Haki zetu za
Tulimvalisha ili kwamba siolewe, wasije wakafaidika upande wa pili. Kwa hiyo tumeweka stop. Vijana wamechachamaa. Sasa utake usitake, kuachia sio hiari, kuachia ni lazima, maana imeandikwa yote kwake inawezekana. Yesu msalabani alisema yote yamekwisha, laana zimekwisha, matego yamekwisha, matambiko yamekwisha, minyororo imekwisha, yote alisema. Na ndio maana vijana wakasimamisha shilingi, utake usitake, lazima uachie. Vijana wamechachamaa, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu mfufuka, Yesu wa Nazareti alisha kushinda pale Kalvari, alisha kushinda, na siku ya tatu alitangaza ushindi wake, alichomoka ndani ya kaburi. Huwezi ukagoma wewe, lazima uondoke. Nani asimame ashindane na huyu mwanaume? Nani asimame agombe? Walikuwepo wanaume jeuri duniani, walikuwepo akina Nebukadneza zamani za Biblia, aliwashusha akawafanya ng'ombe kuishi porini. Huyo ndiye mwanaume, ana uwezo wa kukuumba, ana uwezo wa kukuondoa, ana uwezo wa kufanya chochote by any time, ana uwezo wa kufanya chochote. Pepo zikasalimu amri, tunaenda, tunaenda. Kabinti wamefunga kanga, maana kalikuwa kanaruka juu, utafikiri ka Korea, wakati tunafahamu ni kafipa tu Kasumbawanga hapa, hata Korea kajawahi kufika, kanaruka juu na lakini nakwambia hizo juu utachoka mwenyewe. Yesu ni mwanaume, ni kamanda, hajawahi kupanga vita akatoa draw, hajawahi. Yesu hajawahi kuingia kwenye mechi akatoa draw. Akiingia lazima apige, akiingia Yesu kwenye mechi lazima apige, ndio tabia yake. Na hata jioni leo hapa atapiga, hapa jioni leo atapiga, maana ni tabia yake, lazima apige. Tunaenda, tunaenda, Wangu anapasha mzuri na mimi pasa napasha mzuri, alafu najiambia asante kocha kwa kuwa train vijana wawe jeshi la Bwana, wawe majeshi ya Bwana. Hata wewe tunakuita hapa jioni leo, tunataka uje uwe jeshi la Bwana, uwe chombo cha Bwana, uwe askari wa Bwana, uwe mpiganaji wa Bwana. Tunakuandaa hivyo. Binti akaja baadaye akazinduka. Alipozinduka tukamtafutia baraka. Bwana kubariki kuanzia sasa, hayo mashetani, hayo majini yasikufuate tena, njia zake zote tunapaka damu ya Yesu yasipite. Maana damu ya Yesu ni pakanga, ni kama sumu. Kwa mapepo ni sumu, kwa wachawi ni sumu. Na ndio maana wachawi wote wasikia wachawi, wachawi, umefeli, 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 nigonga mwamba. Wachawi hao lokole wana matonga. Kama hapa mchungaji wenu ni mkinga, huyo amekuja na za kikinga, nakwambia wakinga wenyewe zimebloza kwao. Kwa hiyo Yesu ni zege la chuma, halifeli mahali, likiingia lazima lipige. Na nani kwambia rafiki, yule binti amefunguka, tukamwambia nenda zako kwa amani, usitende dhambi tena. Yule binti akaondoka akaenda kwenye kituo chao kule chini kutangaza. Sasa siku moja ya pili imepita, ya tatu napigiwa simu. Jora, niweka kanyimbo kangu kwenye simu mle. Nikasikia kumbe ndivyo ulivyo. Kumbe ndivyo ulivyo, Baba, ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo, Baba, ndivyo ulivyo. Hakuna kupinga. Nilifikiri nachanganyikiwa kwa kusema hivyo. Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, oh, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Nivute simu, sikusefu namba yake. Nina watu wengi, siwezi kusefu kila namba ya mtu. Yeye kumbe amechukua ya kwangu, mimi sikusefu yake. Inaita nipokee. Halo, nasikia sauti ya kike. Shikamoo baba. Anasema shikamoo mashamsham. Simuoni kwa sura, lakini mtu ananisalimia inaonekana ana furaha. Anaonekana mtu aliyefunguka moyo. Anaonekana mtu mwenye changamko. Ndio mwanangu, nasemaje? Mchungaji unanikumbuka? Nikumbushe. Ndio yule wa juzi. Juzi. Mwenye mchungaji leo jana kule wamenisimamisha watu 8.
Leo
Haleluya. 8. Kapigwa stop na watu 8. Anapita anapiga stop. Anapita anapiga stop. Nikamwambia mwanangu, hiyo ni taarifa kwamba wapangaji wale waliokuletea mkosi, waliokuletea laana, waliokuletea balaa wameshaondoka. Yesu amekufanya kuwa kama wengine. Sasa mwanangu, sikiliza, sio kila atakayepita kubaliana naye. Wewe utaolewa na wakanisani wanaojua Yesu ni Bwana, hao ndio olewa nao ili mashetani yasije. Binti amefunguka, anasema ninaona wananisimamisha, sijawahi kukutana na salamu ya siku nipiga stop. Leo nimesimamishwa na watu 8. Inawezekana na wewe ndio biashara yako. Nataka nikwambia sura unayo lakini huna Yesu ndani. Sura unayo lakini pepo umekaa. Hakuna namna ya kutoka. Hakuna operation rufaa ya kutoa hao pepo. Operation ni kwenye viwanja hivi. Operation ni mahali hapa. Operation ni leo. Ukikubali yuko tayari.
Kariamoyo
Akiweza kuamini inawezekana. Siombi mtoe kwenye tatizo, naomba msaidie kuamini Injili.
Ribosakayama Rikoyana Bosenderemeke Koida basa
Siombi mtoe kwenye jaribu, naomba msaidie kuamini Injili. Maana kama taamini Injili hii jioni ya leo, na uone mkono uko tayari kuponya, na uone mkono uko tayari kubadilisha, na uone mkono uko tayari kutengeneza.
Riko sakayana Koinama Ribasakariamo Ribasaina ribosina yaka Kolisada shireko basaya Risandarabo sandarabo senderemeko riamasaka Kadarito koto rabasaya darabasaka rabasakara Roko rabasakara mosokori basaka Koina Iko ina basa Koina bara kori
Naiona laana inaondoka juu yako, naiona mikosi inaondoka juu yako. Rikobosaka na rabakoriabosaka. Wewe roho chafu ya kutokuamini katikati ya binti huyu, wewe roho chafu ya kutokuamini, haya changamka, ondoka, haya changamka, ondoka. Wewe pepo la kutokuamini, wewe pepo la kipagani, wewe pepo la kipagani, toka, achia. Ribosaka na rabakorio. Yesu ita sasa. Naita ita walio wako hapa, unawajua kwa majina yao. Wamesema njooni kwangu, wamekuja hawa, wanahitaji msaada, hawawezi kujiokoa wenyewe, hawawezi kujiponya wenyewe, hawawezi kujiokoa wenyewe, wanahitaji msaada.
Kayama Koda sainama waliofungwa rabasaka ribosaka rabosika ribasaka ramosoko ribasaya ribosandara moyeke ribasakaria moyende wokoro masana bosekerendesheke koina rabasaka ramosika ribasaka Korea.
Nami nakuita Yesu sasa, Roho wa neema, Roho wa nguvu, Roho wa wokovu, Roho wa wokovu, shuka sasa, msaidie binti yule. Ameelewa Injili, ameelewa ujumbe, msaidie kuchukua hatua, msaidie kuchukua hatua katika Jina la Yesu aliye hai. Rikabasaka na rabakorobo rinda rabakoria mosokono ribikaria rinda rabakoria mosaka rinda rabakanda rabakoria mosaka. Naomba riamosikini ribikoria. Naomba wewe unayesema mchungaji, nataka Yesu jioni ya leo, naomba na mkono wako ulivyo juu hivyo hivyo, nyosha, ubaki hapo hapo, ubaki juu huko huko, lakini wengine shusha pole pole. Nataka kuomba na wewe unayesema mchungaji, jioni ya leo nataka Bwana, namtaka Yesu, namtaka Yesu na nguvu zake. Niombe kwa ajili yako wewe. Mkono wako naomba ubaki juu tafadhali, mkono wako baki juu tafadhali, mkono wako baki juu tafadhali. Nyosha mkono. Wakati wengine umefunika macho yako, wewe unatafakari ndani ya moyo wako. Kila mtu anacheki maisha yake, kila mtu anaangalia hali yake ya ndani. Asante brother pale, Mungu akubariki. Nyosha mkono wako, ungana watu hawa. Asante, nyosha mkono wako, asante, asante, Mungu akubariki. Nyosha mkono wako wewe unasema mchungaji, jioni ya leo nimeamua, jioni ya leo ninataka, jioni ya leo nasogea, jioni ya leo ninakuja. Naomba mkono wako juu. Wakati wengine umefunika macho, usinishangae, sina cha kukupa hapa. Nataka wewe upo utafakari ndani ya moyo wako. Asante dada pale, Mungu akubariki. Ungana na watu hao, nyosha mikono, nyosha mkono wako juu. Nasema mchungaji, jioni ya leo nahitaji, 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 nahitaji kupatana na Bwana. Riko saka. Asante mama, Mungu akubariki sana uliyenyosha mkono wako. Naomba makutano wote uliosopa tuungane na watu hawa, na ninyi maashazi wangu tafadhali wasaidie watu walionyosha mikono hao. Simama nyuma yake hapo, msaidie kutamka maneno haya, na wewe pia unakuwa unatamka. Mkutano wote tuwasindikize watu hawa. Sema, e Bwana Yesu, nimejiona nilivyo, kwamba ninakuhitaji wewe.
Ee Bwana Yesu, nimejiona nilivyo, kwamba ninakuita kwa hiari yangu, nimetambua nguvu zako, nimetambua uweza wako, nami nimekubali, nami nimekubali jioni ya kuja mbele za uso wako, unisamehe, unisamehe magonjwa yangu, ukaniponya na kwa hiari mbele ya mkutano huu ninamkataa shetani pamoja na kazi zake, pamoja na tabia zake, na kuruhusu wewe Yesu uwe Bwana wangu, uwe Bwana wangu.
Kwa hiari yangu mwenyewe nimetambua nguvu zako, nimetambua uweza wako, nami nimeukubali. Niko tayari jioni ya leo kuja mbele za uso wako, unisamehe dhambi zangu, unisamehe magonjwa yangu, ukaniponye na mambo mengine yote. Kwa hiari yangu mwenyewe mbele ya mkutano huu ninamkataa shetani pamoja na kazi zake, pamoja na tabia zake, na kuruhusu wewe Yesu uwe Bwana wangu, uwe Mwokozi wangu, katika jina la Yesu najiweka kwako sasa. Naomba itika amen, naomba itika amen.
Osai.
Takatifu Jehova, hiyo mikono michache iliyonyoshwa, haya ni mambo ya kawaida kwenye mikutano yetu, usishangae. Wako watakao mhudumia, waendelea kukaa mbele za Bwana. Naomba nikamkuombee baraka sasa. Bwana, simama na watu hawa, naruhusu mguso wako, naruhusu mkono wako wa nguvu usimame pamoja na kila mmoja aliyethubutu kunyosha mkono.
Chini.
Ondoka, chomoka, haya, chomoka wewe chini, pepo mahaba, toka katika jina la Yesu, toka hama, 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 katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Naita moto, naita moto, naita moto wa Roho Mtakatifu, operation, matengenezo, laana kwa jina la Yesu aliye hai. Achia wewe chini, wewe chini, kwa jina la Yesu. Karibu sasa, toka katikati yake, toka ndani yake, toka ndani yake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naachilia moto, naachilia matengenezo, naachilia uzima, naachilia damu ya Yesu itembee katikati ya kijana huyu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya, funguka sasa, haya, funguka sasa. Wewe roho chafu ya kishetani, roho chafu ya kuzimu ndani ya kijana huyu, chomoka katika jina la Yesu aliye hai, chomoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naachilia majibu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu aliye hai.
Mashetani, mashetani, kwa damu ya Yesu Kristo.
Funguka sasa, funguka sasa, haya, funguka sasa, tusibishane.